Look at me coming up with another one. Trying to get it and get it like I'm the only one. Get the king and I promise I've only just begun. Body everybody then bury the bodies in the dump. Young Simba had to hit him with another one. Trying to get the money, the honeys, and hit a couple runs. Niggas wanna try me, I had to get me a loaded gun. I see them coming for me, my niggas know how to get it done. Young ghetto niggas trying to do it even better than the ones that I've ever did.
Ever did, ever did.
Niggas same came, but they rap and they trap and it feels like I said it did.
Said it.
What are y'all saying? Niggas say what you saying, but you sound so repetitive.
Yeah.
Yeah, how'd you flow, what you flow when you flow like a bitch?
Watu wangu ni aje? Leo ni ile siku manzi. Leo nimetembea place nyingine deadly yani. Nakwambia ilikuwa ni story zetu ndani ya story za Ronga. Na leo nimeweza kama hapa wapi? Nimekuja K South kwenyewe. Na unacheki kila kitu leo surrounding imechange deadly. Nakwambia leo nimeamua tukukam nikutane na huyu jamaa mtu wa nguvu sana, huyu mseme kwa kisumbua. Nimemtafuta pia but nimempata, si ndio? So leo hapa mimi mwenyewe najulikana kama MC Wi-Fi aka Charger Pin Ndogo. So usicheze mbali, nakwambia na usisahau kusubscribe kwa channel hii, channel ya Story za Ronga. Utakuwa unaona mengi, bado wasanii wengi wata come through, kuna comedies hapo ndani, kwa hivyo usicheze mbali manze. Huyu jamaa nimemtafuta na nimefurahi sana kumuona. Msee wa K South tunaona kuja kutesa hii industry deadly. Yeye na Khaligraph wako tu hapa hapa hapa. So ni nani ndani ya nyumba? Anakwambia mwenyewe kama nani? Jasper mwenyewe.
Mm.
Hey, Buda.
Mm.
Inakuaje baba?
Sambamba.
Manze nakutafuta hivi umekuwa gold hii mtaa.
Ah, niko tu.
Nasikia unawatesa deadly.
Na shughuli shughuli tu, hakuna maneno.
Wasichana wapumui venye umejifunika sura hutaki tukuone, wasichana wapumui huku.
Ah, hiyo time bro.
Hiyo time ndio hakuna. Ah, tuambie Jasper ni nani bro?
Jasper ni msanii wa hip hop. Nimegrow ya D, lakini pia nafikanga huku Kariobangi sana, nakuanga huku sana mashughuli mob sana, ndio maana upatana mimi hapa.
Kwa hivyo we si wa Kariobangi.
Ah, mimi si wa Kariobangi.
We si wa Bangu huku.
Yeah. Huku ni kazi, huku ni kazi tu.
Huku ni kazi.
Eh,
So umetoka Dandora ndio ufike Kariobangi South.
nakujanga huku daily. Kufanya mashughuli tu alafu narudi mtaa.
Hizo mashughuli ni shughuli gani bro? Unajua lazima tuambie watu, unajua labda unauza madawa ya kulevya na hatujui.
Eh,
Sasa mpaka tuambie shughuli ni gani.
si mimi ni msanii nafanya muziki, production hivi. Hizo ndio tunakuja kufanya huku recording, video shoots nini.
So wewe ni muziki, video shoots, recording.
Mm. Eh,
So ningependa kuuliza before Jasper, before uanze kuimba ulikuwa unadu nini kwanza?
kwanza nilienda chuo jo, nikachukua degree, nikapata kazi fulani, nikaona haiwezi. Ikabidi niachane nayo, niingie nishughulikie muziki nione kaa itafunguka. Nilisomea microbio.
Hey bro, microbio. Sasa hizo microbio msee wangu, mimi lazima unichanue hizo ndio kudu. Juu unajua mimi sasa, unajua sisi hatujasoma sana hiyo kiwango. Unajua mimi place nimefika.
Microbio, unaona sasa vile kuna corona sasa hii. Microbiology sasa ndo wanaunda hiyo vaccine.
Wanaunda vaccine ya corona.
Hao wako kwa hiyo jeshi hao watu wanaunda hizo mavaccine. Sasa nisomea hizo stuff lakini niliona
Haiwezi.
haiwezi. Nilienda kazi nikaguza guza kidogo mwaka moja nikaona sifai kuwa hapa.
So hiyo ndio kenye unataka kufanya kwa mtoi ama hii ni ile wazazi wanakuambia muziki?
Hizo zile za wazazi man, ukiambiwa lazima kuwe na doki kwa hii familia.
So lazima kuwe doki, lazima kuwe doki.
Nang'ang'ana tu ndo mzazi afurahi. Unaona, so ukishamaliza unafanya shughuli za.
Shughuli zako.
Mm.
Wewe ulikuwa unataka kufanya nini bro?
Mimi nilikuwa nataka kufanya muziki kutoka kitambo, nilikuwa najua mahali nilikuwa na stay Dandora, kuna jamaa alikuwa anaitwa Otis. Huyo jamaa alikuwa na manage group ilikuwa inaitwa Mashifta. Unawakumbuka? Kina
Mashifta nawakumbuka, si ni wazee msee.
sasa mimi nilikuwa naona wase watu huko fulani walikuwa wanajaja ulodo yetu kila siku, unaona. Sasa nilikuwa nimeizoea. Nikajua tu kutoka hiyo day mimi nataka kufanya muziki. Lakini mother akaona, ndio kumesha nywele kuwa na dread. Kabondea. Sasa ikabidi tu ning'ang'ane na vitabu. Nikamalizia nikaenda uni, nikamaliza mashughuli. After hapo nikawapea degree yao alafu mimi nikajirusha field yangu.
Kabla hebu turudi nyuma kwanza, umetuambia kiusanii wewe ni Jasper, si ndio?
Mm.
Jina yako ya kitambulisho ni gani bro? Jina ya kitambulisho. Jina ya kitambulisho, wacha Wakenya wajue jina ya kitambulisho ni gani.
Hiyo watajua tu lakini
Atuambie bro, unajua lazima tujue jina yako. Unajua si ndio?
sijui ni jina yangu ya kitambulisho.
Unajua hata mimi niko na jina ya kitambulisho na siwezi ogopa kunini kuisema bro.
Ndio Jasper ni jina yangu ya kitambulisho.
Jasper, ya pili.
Brian.
Kwani jina zako zote ni za wazungu, hakuna ya nini?
Wewe ni rangi yangu buda.
We, noma.
Yeah.
So umesomea wapi kuanzia Raima, Seko hadi ukafika uni?
Raima nilisomea chuo fulani huko Dandora inaitwa Ronald Ngala. Alafu ko shida shida kidogo ikabidi nitoke nikaenda Shule ingine private inaitwa Jitegemee.
Hebu tuambie hizi mashida. Unajua lazima ushare hizi mashida zenye ulifanya kwa hii shule ndio uende private.
Ah, sikufanya makosa.
Na ilikuwa shida gani bro?
Unajua kama unaishi ghetto, sana sana hizo choices mnapatanga hazikuangi nzuri.
Hazikuwangi fiti.
Na sana sana tunaingia kwa hizo mtego juu hatunangi vitu zingine, unaona. Tumeona hivi ndio wasee wamegrow. So ukipata chance kaa hizo unaingia kwa squad kaa hizo unajipata kwa mashida zingine za hazifai. Sasa mi madhangu aliona, madhangu alikuwa modi, sasa alikuwa anaona vitu
Mapema.
Sasa vile alionanga hivyo akanitoanga huko mapema mapema hata before shida zishike vizuri, unaona. Sasa ikabidi niende Jitegemee huko, watu walikuwa strict buda. Kwa private. Huko ndo sasa nilianza kushika vitabu vizuri. Nikagundua kumbe naweza so.
Unaweza soma.
Sikuwa najua, unajua nilikuwa nimezoea tu kuchimba.
Wewe unajua uchungu wa mwana aijuae ni mzazi. So madhe tu alikustudy akaona huyu kijana nikimweka hapa, huyu either akuwe thegi ama aanze kuuzia madawa.
Anaelewa. Aliona tu jamaa hakuna mahali anaenda.
So akaona the best thing kufanya ni kukurusha private school usome. So after hapo.
After hapo tena unajua mada class 8, tena kuna ka time hapo. Sasa hiyo time kuna majamaa alikuwa maarifa wangu wawili walimadwanga. Madhangu akaona Nairobi iwe.
Haiwezi.
Alafu hiyo time pia nakumbuka kulikuwa na post election
Hiyo ilikuwa 207.
2007 hiyo. Sasa madha akabeba kila kitu manze. Unaona, mzae alibaki juu anafanya kazi. Kaacha kila mtu alafu akaenda tu na mimi peke yake.
Kaenda wewe peke yako.
Nilikuwa na masista, mabro, hao ni wazuri hao akaamba. Nyinyi mnaweza baki.
Nyinyi mnaweza baki, wacha huyu mtukutu afike pale ushago.
Mimi ndo nilibebwa. Mimi ndo nilibebwa nikaenda Kisumu huko. Lakini ilikuwa story poa juu kufika Kisumu huko ndo niligundua nilipata saa vile naweza anza muziki vizuri. Unaona? Juu nikiwa huko saa hakuwa ananikazia vile, sikuwa na maarifa wengi.
Mhm.
Sasa hata ulikuwa ukitaka kwenda studio anakujenga anakuambia enda. Enda ujibambe, bora usiingie kwa masuo. Unaona?
Maskudi. Hadi place Jasper ametufikisha amekataa kutuambia jina yake ya nini?
Sasa nakwambia.
Ya mtaa ametuambia Jasper Brian, lakini sasa tumesikia ni Kisumu. So ni either kuna Onyango, Otieno, Odhiambo, Ochola, Odongo. At least sasa mko na clue huyu jamaa anatoka mtaa gani. Kwa hivyo msijali, ni pole pole. Sasa unajua ni kama relationship, utajua tu jina ya msee pole pole. After hapo bro.
Sasa hapo nikapelekwa chuo ingine sasa ilikuwa tunaita military school.
Mbona mko mnaita military?
Lakini inaitwa Chianda juu huko.
Bado ilikuwa Kisumu.
Huko sasa ndo jeshi, hiyo ni shule ya watu wa jeshi buda huko kama una nguvu huwezi survive.
Yaani huko inataka survival for the fittest.
Juu hata nikitoka kuna jamaa form 1 akajinyonganga aliona, kwa
Kwa serious.
life ni ngumu huko.
Mtu alijinyonga kwa form 1.
Na life huko ni noma, huko si jokes.
Life iko aje huko juu? Shule ziko tu, mimi najua.
Lakini sasa najua sasa kumechange, lakini hizo time kwa kunoma.
Watu walikuwa wana survive kivipi kwa shule?
Huko najua kwanza karao anaweza kupiga na huwezi fanya kitu. Unaona? Ukipata kwa makosa kupelekwa bode, kwambia lala hapo.
Karao.
Prefect.
Prefect. Oh, prefect ndio unaita karao.
Si walikuwa tu.
We, so prefect alikuwa na ruhusa ya kuchapa msee.
Alikuwa nayo ruhusa. Kitambo, hizo ni kitambo. Juu nikitoka fourth ilikuwa hiyo story ilikuwa inaisha. Lakini ukiingia form 1 kwanga hivyo juu. Alafu kila siku mnaenda inaitwaje?
Preps.
Games.
Oh, games, eh.
Mnatoka 4. Sasa kuanzia 4 mpaka 5. Hamwendi kwanza games zenyu, mnakimbia. Unaona? 1 hour mnakimbizwa hapo kwa field mbaya.
Buda, nikaa nyinyi mlikuwa mnasomea jela nini?
Sasa nakwambia ilikuwa military. Iko kama una nguvu survive.
Na ulisurvive hiyo kuanzia form 1 hadi form 4.
Nilikuwa natoka D, mimi huyo hiyo ilikuwa noma sana. Nilikuwa nishazoea kukimbia.
Watu walikuwa yaani ulikuwa ushazoea, yani wewe hata ukifika huko ni kama sasa wewe umeingia, unaona hii sasa ni smooth, hata hii hakuna kitu.
Unajua kitu nilinotice baadaye, unaona vile makara wa mtaani wana behave na hawa jamaa wako tu same, ni vile ni wasee wenye wampata power kidogo na wanaitumia vibaya.
Yes. Kidogo tu. Na hii ni ile pa kupata, but ukimaliza form 4 hiyo power imeisha.
Inaisha.
So sasa huku nje ukikutana ule msee ulikuwa unadhulumu hapa kwa shule.
Hata hakunanga hizo. Unapatananga na head boy hata hakunanga hizo story. Unajulia tu hali namna.
Ni aje bro, lakini unajua tu msee alinigonga.
Lazima hizo story za chuo ziliisha. Jo jamaa alikuwa mtiaji.
Huyu jamaa alinigonga, but ukasurvive.
Na mimi nilisurvive, mimi niling'ang'ana. Lakini ilikuwa poa juu huko pia unajua ulikuwa ukikaa chini sana unakuwa focus. Juu ulikuwa unatoka mkienda home, mkirudi hivi hiyo day ya tatu mnafanya exam.
Alafu after exam viboko.
Viboko usipopita unagongwa tena.
Na unaangalia vile kama ulikuwa na 60 last time ukapata 59, hiyo ni vita. Unauliza unaenda chini ama unaenda juu. Unaona? So kwa sikuwa na option, hata nilikuwa nikirudi home. Sikuwa naenda studio hivyo hivyo, ilikuwa tu kitabu tu eh.
Unakaa hivi usome, urudi shule hivyo. So shule ilikuwa tu kusoma, home, shule.
Na nilikuwa naenda tu chuo kusoma, hiyo ilikuwa route yangu. Hata sikuwa nakuja nayo. Kujanga nayo once. Alafu hiyo once nilikuja nikaenda base huo mbaya ikatokea nikarudishwa huku.
Ukarudishiwa Dandora.
Nikarudishwa nilitokanga Kisumu holiday, ilikuwa form 2 nadhani. Nikakuja huku kutembelea kina mzae.
Shida ikatokea.
Ah, mimi niliingia hiyo siku leo alafu naona mnaanza kupotea marefa, kumbe alikuwa ameshauguza mimi sikuwa najua. Sasa mbaya ikatokea, mimi nilikuwa hapo, mtu akaambia mzae, "Eh, huyu jamaa wako aliingia leo na leo ashaanza vi."
Ashaanza vita.
Mzae akatupea do rudi.
Kesho yake tu ni rudi kana madhe.
Ah, aliniacha nilikaa huko siku 4.
Wapi siku nne?
Hapo kwa mzae, nikaa tu siku 4.
Siku nne peke yake. Hiyo siku nne ni ya kutafuta fare ndio usafirishwe.
Karudishwa naambia mimi sikufanya kitu yote. Mimi nilikuja hapa jana buda, mimi sielewi. Siwezi kaa hapa hata mtu anipasue kichwa na nimezubaa. Huwezi.
Buda na venye unakaa mpole, yani ni kama hujaitenda dhambi.
Upole upole mtu learn buda. Na hii life ukijipeleka na kichwa hakuna mahali unaenda.
Eh, buda.
Hii kitu nimeshaona.
Ni kama hujaitenda dhambi msee. Mtu akikuangalia anasema bas, huyu ni Mkristo mzuri.
Eh? Mimi si mtu mbaya.
Wewe si mtu mbaya, lakini hapo nyuma ulikuwa hatari.
Niko mbaya, nikwambia ni squad tu na ni squad hiyo ni cycle inakuanga mtaani tu, ghetto ghetto tu.
Ni kujipata tu kwa hiyo squad.
Ni kijana anapata na squad. Unajua pia uko ukiwa peke yako ni ngumu kusurvive.
So lazima tuko na majamaa pia ndio unaweza survive wenyewe.
Eh, hizo time kwanza. Juu kila mtu atakujiprove unaona. Na anajua nikishika huyu msee huyu ananga wa. Eh, lakini ukiona watu mtu anaona naweza shika huyu msee aniletee watu wenye sijui.
Sijui.
Eh, saa anakuacha. So alikuwa anakaa tu na associate na wasee, si ati lazima ukuwe una participate. Ni kama mimi nilikuwa tu mtu wa ku associate lakini sikuwa na participate ovyo ovyo. Labda nipate hapo.
So ikupata hapo ni hapo hapo.
Hapo hauna option, ukizubaa hakuna mtu atakuhurumia.
Hapo tu malizane nayo kesi baadaye.
Eh, ikikuja imekuja buda.
So after hiyo journey yote ukarudishwa ushago, ukaenda form 3 ama hiyo bado ulikuwa tu form 2?
Eh, hiyo nilikuwa form 2 tena nikakaa huko nikamada 4th. Nikapass, nikaitwa hii course ngumu, sikuwa naielewa.
Kosi ngumu ndio gani?
Si ndio microbio?
Hiyo microbio sasa.
Niliitiwa, nikaendea LD. Huko nikaenda ilikuwa 2012 nadhani, sikumbuki poa.
Ulikuwa unasomea chuo gani hivi?
Nilikuwa nasoma Eldoret University. Eh, nikamada huko pia nikatulia. Si unajua sasa after hapo vile nitoka huku, niliamua tu mimi sasa sitaki maneno. Nikaenda hata nikirudi Kisumu nilikuwa nimetulia. Sikuwa na maneno kabisa. Unaona? Nikatulia hivyo nikaenda uni nikatulia tu hivyo nikamada. Hata kuna watu niko sure hawakuwa wanajua niko dara yao.
So for 4 years wewe sasa ukaenda tu kae chini ukapata za vitabu.
Nilala chini ya maji kabisa.
Buda, hiyo course line lazima tu tulie. Ushikanishe hizo sijui bio, sijui vitu za lab nini.
Hii hata utulie hii hata utulie huwezi shikanisha bado ni noma.
Hapo unacheza na mavitu ma kumix vitu.
Ah.
Hapo ndio zile vitu zinalipukaga zinatokeaga. Hapo nyinyi ndio mnaweza tengeneza bomu in short.
Inawezekana. Eh?
Hiyo ni noma.
Ah, lakini si nilimada.
After kumada ukaingia wira ama kwanza
After kumada nikaenda kunaitwaje hiyo? Jaramogi.
iko Kisumu ama iko?
Eh, iko Kisumu hapo hivyo.
Hiyo ilikuwa intern ama ulikuwa sasa hiyo ndio sasa job?
Amadha alikuwa anajua msee huko. Sasa nikaitwa job.
So hiyo ni connection.
Sasa job lazima uanze na Kenya buda kama na connection.
Sasa hiyo ilikuwa
Utafanyaje buda?
Kwa hivyo Kenya ni connection tu pa.
Kenya ni connection mzae.
Ukaingia wira, unamaliza uni umeingia wira.
Mada nikaenda huko nikapiga 6 months. Karudi nikaambia mother mimi siwezi.
Usiwezani na hii kazi.
Hii si kazi yangu mazee. Alafu na uzuri niko na mother anaelewanga vitu. Alikuwa mkali lakini sikuwa unajua ukiwa mdogo hujuangi. Hiyo siku nilimwambia tu nikamwambia mimi huko ni kunoma buda. Akasema ah, wewe sawa wewe ona vile utafaa.
Ndio unadu.
Unaona? So nikaanza kufanya muziki sasa.
Na sasa huyu mwenye alilipa hii school fees mwenye najua ni mzae, yeye alifeel aje? Juu kama yeye alikubali manze.
Mzee wangu by the way anakuanga supportive sana. Yeah, anakuanga supportive mbaya. Yeah, ananga shida. Yeye ukimwambia hii ni noma. Anakuuliza utakufanya nini basi? Itakusaidiaje?
So unataka kusema hawa wazazi wasikiagi uchungu venye ulitumia do yao na ufanye muziki.
Sikuharibu si degree iko.
Oh, so wewe ulipeleka Hiyo sasa ni kukaa kuharibu, bora uchukue tu degree kaa hapo upige.
Nilimaliza. Sikuharibu, hata naweza amua niende nifanye masters na nirudi kazi. Nikiamua.
Eh. So wewe unaweza rudi tu job upige.
Najua hata sasa nikipata ikikaa mnaweza enda, lakini unajua tu saa sitaki ya medical.
Mm. So saizi ukipatiwa opportunity wewe unaweza fanya nini apart from muziki?
Nikiitiwa industry naweza enda. Juu unajua hii ni course ya medical na industries.
Mhm. Mhm.
Medical una deal na mwili za watu, juu watu wanaweza baki juu ya.
Juu yako.
Sasa niliona unaweza misdiagnose, unaweza andikia mtu, unajua ukiwa msick utumwe kwa hosi alafu dokia hajui nini inakusumbua.
Kubaki juu yako aje? Aha.
Sasa kutuma kwa lab.
Eh.
Tuko ndo sana kuja kwa. Sasa mimi nikikuandikia vitu mbaya enda kwa kupenda mbaya unabaki.
Mtu anataka P2 unampatia Panadol.
Mimi hizo vilikuwa zinasumbua akili nikaona
Eh. Hiyo ni noma.
mimi siwezi kaa kaa hapa hivi nikishikilia maisha za watu. Unaona?
Mhm.
Hiyo ndio kilikuwa inashtua nikaachana nayo.
So uko na wewe usishikilie maisha ya watu, ushikilie maisha yako na muziki.
Shikilia yako buda.
Eh.
Kila mtu ajitetee kivyake. Yeah.
Mhm. So after hapo yote ukaachana nao sasa ukaingia kwa muziki.
Niliachana nayo nikaingia kwa muziki.
Mhm.
Kwanza nikiwa Chianda nilimeeting boy fulani pia alikuwa anang'ang'ana kurap. Kitambo lakini alikuwa model.
Mhm.
Yeye ndo alinipeleka kwa ma studio studio hivi. Sasa nikiacha muziki nini job, kuna bro yangu anastay Mombasa. Akaniambia, badala ya kukaa huko uboeke, kuja ukae huku.
Ukae huko.
Sasa nikajibeba nikaenda kukaa huko nikapata pia job safi ananitafutia.
Mhm.
Nikaingia safi nikaipiga mpaka 2018.
Hiyo ulipiga Mombasa sasa. Kazi ya Safaricom.
Nilikuwa napiga tu huko mahustle. Alafu day fulani nimekaa kaa tu hivi bro akaniambia niko na best yangu anatoka naye ni mgeni atakuja kukaa hapa.
Ni mgeni.
Anakaa kaa hivi nikasema huyu jamaa akakaa nikamwangalia nikasema huyu jamaa nishamuona kaa hivi ni Padi.
Mahali. Padi. Huyu Padi sasa.
Alikuwa ametoa hiyo time alikuwa na hit ilikuwa ugali.
Mhm.
Nikasema huyu jamaa nimemwona kamcheki akasema huyu si ni yule mzee. Sema sawa. Akakuja akakaa hapo 5 days. Sasa ile siku alikuwa anaenda nikamwambia yeye ni aje. Kuna best yangu ako na mangoma, hebu enda ujaribu kusikia.
Kusikiza.
Akachukua. Kaenda akakaa alafu alinyamaza. Alafu after sijui ni 3 months, ilikuwa hata si 3 months. Sijui 3 weeks. Akapiga simu, best yako naweza mpata wapi?
Unaweza mpata wapi?
Alipigia bro yangu akamwambia jamaa ako wapi bana? Jamaa akamwambia huyu si ni msee.
Mhm.
Ni msee ndo.
Wewe sasa.
Ni msee.
So ulimwambia ni beshte yako, hukumwambia ni wewe.
Ah, si unajua sasa mimi. Sema acha ni relax kwanza. Sikuwa nataka.
Wewe ukaficha kwanza white, aende asikize tu ndio apate
Unajua ni ngumu nilimwambia, hizi ni ngoma za niambie vile unafikiria na niko hapa.
ngoma zangu.
Unaweza niambia.
Azi hapo nitakudanganya deeply venye ziko fiti.
Unaona? Sasa nilimwambia, buda, hizo za best yangu amenipea nizisikie.
Nizisikize.
Wewe unazionaje? Akabeba akaenda nayo.
So akapigia bro. Bro naye akamwambia ni huyo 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 jamaa ndio hizo ni ngoma ni zake.
Alafu hiyo time alikuwa kwa lebo kunaitwa Mo Media.
Mhm. Mu media.
Alienda akachezea mwenye hiyo lebo.
Mhm.
Yule mwenye lebo akasema, jamaa lazima tumchukue.
Tumchukue.
Wakapanda gari wakakaa Mombasa. Tukapatana nao, tukaenda na bro.
Mhm.
Ma meeting meeting hivi, tukaamua sasa tusign deal na. Sasa kusign hiyo deal ndio sasa nirudisha Nairobi tena.
So sasa ikabidi ukuje Nairobi. Ni lazima muziki huko ni far.
Unajua sasa hao wanawakia huku.
Mhm. So hivyo ndio mlipatana na Padi.
Hivyo tulipatana na Padi. Tukakuja huku.
Mhm.
Tukaanza kufanya kazi alafu hiyo deal ikaanza kuwa hii. Unajua deals kwanza kama una sign mara ya kwanza unajua uelewangi.
Ishi za. Aha. Wewe unafuata tu upepo. Huku tunaenda.
Wewe unaenda, wewe unajua tu hii saa life inataka kuche.
Nataka kuchange.
Sikujua kumbe huko ndo. Siwezi ongea mbaya lakini
Mhm. Huko kulikuwa kunguri.
huko kulikuwa kunoma lakini siwezi complain juu mimi sikawia hapo lakini.
Mhm. Ulikaa for like how long hapo kwa hiyo production?
Nikaa hapo 6 months at most.
6 months. Ndio sasa ukajitoa.
Juu bado sikuwa nimesign.
Mhm.
Nisema acha kwanza tupige test run tuone vile kunaenda. Kienda hapo within 6 months nimeshaambiwa wewe utajoin group.
Mhm.
Sijui unaanza kuambiwa tu vitu utafanya.
Utadu.
Nikaona hapa mimi siwezi. Nikaambia Padi, vile kunaenda hapa mimi naona ni kanda wa.
Mhm.
Padi akaniambia usikae mahali unafilisika buda. Unaona?
Ka place unajua unaweza grow.
Unafaa kama unajua uta move, uta grow. Akaniambia si mbaya. Kama unaona hapa haiwezi, ni sawa. Si tukaachana naye.
So after uliachana nao, so way forward yako ilikuwa gani? So ukaachana nao sasa ni
Si nilikuwa naamua tu sana narudi tena ground zero tena nianze fresh.
so tena ukaanza fresh. Sasa ukaamua kukaa tu nai sasa vizuri, ukaachana story ya Coast, ukaa tu.
Ya, si naambia tu mzae mi toka huku inaonekana naweza fungua hii sekta ya muziki. Akaniambia hakuna shida. Sasa nimekaa hapo, tukaanza tu grind pole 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 pole. Hiyo mwaka nadhani niliisha yote. Kazi sijaingia hata studio juu huku studio ni expensive.
Huku nayo inakuwaga matata huku. Huku ni ngori.
Huku ni noma.
So lazima utafute tu do na ujichange. So ulisurvive aje kuishi na ulirudi sasa tena kuishi na mzai ama sasa ukaanza sasa fresh?
Sitabidi zote. Nikaanza tu fresh kabisa. Kaanza kukaa tu na yeye hapo. Alafu hiyo time nikaanza kulearn production. Within hizo miezi nilikuwa najifunza.
So ulikuwa unajifunzia wapi production?
Si kwa nyumba.
Hapo tu mashini.
Kwa nyumba nilikuwa na learn tu na YouTube, eh. Sikia siku hizi hiyo ni college pia una learn, si uongo.
Unaingia pale YouTube unasomea vitu unataka kujua pole pole tu. So ukailearn tu hapo pole pole mpaka saa hii.
Nikalearn mi tangu niingie, tangu nitoke nini hakuna ngoma nimerelease yenye sijafanya. Si mimi nafanya kila kitu.
Unajiproducia beats, unaimba, au unajiundia beats alafu produce ngoma.
Naunda, saa zingine pia kuna maproducer wazuri wanakutumia. Kuna msee anakuaminia tu anakuambia, chukua hii.
Chukua hii beat.
Unaona?
Teremka nayo. Wewe pia unateremka nayo videdly.
Unakuja tu nayo unang'ang'ana na. Kama song ni release ya last nilipatiwa na producer wa Cardinal. Anaitwa Africa. Alichukua tu beat zake akaniambia, juu alikuwa na comment Facebook akaniambia budo uko sawa.
Uko sawa.
Nikachukua beat yake moja nikatumia. Nikaona ana share nikasema ah.
Uko fiti. At least hapo unaona growth, si ndio?
At least unajua kuna
Song yako ya kwanza ilikuwa gani bro?
ya kwanza kabisa kabisa.
Ya kwanza kabisa yenye ulikuwa unasema hii sasa hata ukisikiza unasemaga hii.
Ilikuwa ngoma ingine mbaya jo. Ilikuwa ngoma fulani ilikuwa inaitwa.
Nilijua lazima useme tu ilikuwa mbaya. So unajua kitu ya kwanza ukifanya kitu ya kwanza lazima ikuwe na makosa, ikuwe na makosa ndio ujue shida iko wapi.
Lakini compare na ngoma ziko sahi, hiyo ngoma ilikuwa sawa.
Hiyo ngoma ilikuwa sawa? So ilikuwa inaitwaje hiyo ngoma ya kwanza?
Ilikuwa inaitwa Hustle. Tulifanya na ule boy nakwambia tulipata naye jenda.
Huyo wa high school.
By the way kuna step nimeruka hapo. Vile tokanga tukaanza kufanya muziki na boy tukafungua group fulani inaitwa Fourth Coalition.
Fourth Coalition.
Tukajenga jenga jina jo tukapata hadi nomination huko Kisumu inaitwa ya Vibes Award. Tukawa tuna compete na kina Flaco. Unajua Flaco?
Flaco namjua, Flaco namjua.
Flaco alikuwa group fulani inaitwa 411.
Na hiyo ndio jina natumia hadi saa hii.
Kwa tuna compete nao best rap group huko mbaya. Kwa tunapelekana huko kitambo.
Deadly. So mlikuwa mnashinda ama kina Flaco walikuwa wanawashinda?
Hao walikuwa wazito, hao walikuwa washaishi man. Sisi tulikuwa na miaka moja sijui. Hata sidhani kama ilikuwa imeisha.
So kina Flaco ndio walikuwa pale, nyinyi mnawafuata.
Hao walipata kama washaji establish.
Saizi ndo napiga hiyo muziki inabamba. So hiyo ndio kenye unaona feel kwa life yako ni muziki, muziki, muziki.
Ni muziki lakini pia naweza ndio pia sipendangi kufanya vitu nusu nusu. Niko na hiyo kitu mzae ndo aliweka kitu ndani yangu. Huwezi ukianza kitu maliza.
So lazima pia urudi job.
Naona ni kama naweza rudi nifanye PhD nifunge tu hiyo chapter iishe. Lakini si sahi.
So plan yako after hii ni kurudi job, shule na muziki. So utakuwa unazibalance aje bro?
Inadi
Kwa sababu kurudi shule ni masomo. Na kwanza hiyo kenye umesema umesomea bro, hiyo haitaki hata ati.
job nao. Si naijua. Lakini sasa unajua pia ina depend na vile unapanga life yako unaona. Kama mimi sahi stage niko sahi ni muziki tu. Hakuna kitu kingine napiga na kichwa yangu hata hizi majob job hata nikipatiwanga offers naziangalianga tu. Yeah. Sahi niko tu muziki full swing nimecommit huko mbaya.
So wewe tu ni muziki, muziki, muziki. Unalala asubuhi muziki, unaamuka, unaoga muziki.
Unafanya hiyo ndo kazi sahi.
So ni kila kitu.
Yes, siku moja Mungu atafungua tu time yako ikifika inafika.
Inafika.
Juu pia unajua sahi industry ya sahi ni funny mbaya. Industry ya sahi ni ile industry yenye wasee wanataka wakwambie vile unaenda yani. Unaona? Naambiwa gengetone ndio imeshi.
Imeshika.
Wewe unang'ang'ana hizi vitu za achana nazo. Unajua nimeambiwa hivyo na watu wangapi sahi?
Sasa hiyo ni wa hip hop na kuna gengeton. By the way, unajua venye alafu unajua hip hop unasema Kenya hip hop.
Yeah, naambiwa ingia huko.
Ni ngumu sana kupenya.
Kupenya nayo. Hiyo nayo si uongo.
Juu tumezoea tu matufutuafu, vitu za haraka haraka, vitu zina trend hivyo hivyo.
Lakini sana unajua hiyo pia inataka mtu anajiaminia. Ukijiaminia unajua utafika. Kama mimi nimejiaminia, mimi siona hata ukiniambia ingia sijui gengetone sijui nini. Kuangalia tu hakuna shida.
So lazima tu wewe lazima angalie. Na bro, wacha nikuulize Jasper. Ukiambiwa saizi upige collab na msee, ungependa kupiga collab na nani?
Number one kwa list yangu ni udem anaitwa Muthoni.
The Drama Queen.
Mdiki, Mimi napenda kuwa kuna watu naona vitu zinafanyika. Yule dem ameenda tour. Hizo ndio vitu mimi nataka kufanya.
Utakuja.
Nataka kuperform na live band, anafanya vitu yenye mimi natamani kufanya. Sasa yeye ndo ako number one kwa list yangu, yeye tuseme tu hivyo. Alafu kuna Juliani.
Huyo ni baba yao
Huyo ni baba yao. Juliani juu huyo ni mzee wa D, huyo ndo mzee mwenye alifungua mlango za D vizuri. Unajua kwa fulani alifungua kidogo.
kidogo.
Yeye alipita akaingia na akaifungua yo.
Yote kabisa.
Sasa hiyo yeye ni mtu tulikuwa tunaangalia tukiwa watoi na kwanza alikuwa mzee alikuwa anamuona akienda kubuy mkate manzi.
Anapita tu hapo. Ha.
Alikuwa anapita hapo manzi anamuona akienda kubuy mkate. Sasa alikuwa anamuona alikuwa anauza sijui ni douche.
Hey, good, at least wewe unaona celeb akienda kununua mkate. Mimi naanza kuona maceleb juzi.
No, hadi Gidigidi buda alikuwa anakaa. Ni Gidigidi ama ni Maji Maji. Alikuwa unaona stay. Alikuwa ukipiga ukiingia hivi upige choche. Maisha yao.
Mi wale maceleb najua hapa tu ni kina msanii Roba na Padi. Hakuna mtu mwingine. Hakuna mtu mwingine najua hapa Nairobi. Hao tu peke yake ndio najua.
Hao ndo najua sasa wenye wako kwa TV.
Hao tu mimi ndio najua. Hao tu wako kwa TV.
Hao ndo mimi najua wenye wako kwa TV sasa.
We, so bro, ningependa kujua pia. Umesema umekuwa ukipiga songs, so ningependa kujua makolabo, zimefanya kolabo na kina nani mtaa?
Kuna Afro Clint.
Alafu Clint.
Fanya naye ngoma ile ya Khaligraph na Masauti pia tulifanya naye.
Hiyo ilikuwa cover ama ilikuwa?
Ilikuwa yeye ndo alikuwa anafanya cover, nikamwambia buda huwezi fanya tu cover ya hook peke yake. Akaniambia basi weka maverse. Nikaenda nikaandika maverse tukafanya. Tukafanya hadi Poka akatufanyia video iko online. Unaweza enda uicheki. Iko sawa.
Nimekuwa na Clint hapa juzi. Clint nimekuwa naye hapa pia ni msanii wa nguvu sana.
Yeah, Clint sana sana kabisa.
Apart from Clint kuna mwingine?
For now pia kuna collab nimefanya na Padi inaitwa Wezi.
Wezi. Ni song ya nani bro?
Song ya ni Padi unajua ni mtu wa parodies man.
Yeye kupiga parody.
Sasa kuna song drop juzi ya Khaligraph na Sarkodie. Tulifanya naye.
Na pia ningependa kujua project next ni gani, ma projects umetupangia hapa mbele.
Hapa mbele this year now na plan ku drop mixtape. Karibu hata kumaliza, nadhani niko 60% hivi nimefanya fanya. Alafu after hapo ma freestyle kadhaa tukifunga nayo mwaka.
Angalia ile kamera tupatie parting shot yako ya mwisho.
Parting shot ni manze, ishi maisha yako manze. Usiangalie wasee vile wanaishi alafu unataka kung'ang'ana nao. Panga maisha yako ishi. Alafu ukitaka kunipata online ni jaspermusic_ke kila mahali hadi YouTube. Ukienda hapo utaona masongs ziko hapo kadhaa, unaweza enda ucheki. Pia kuna mixtape ya EP ni drop 2018. Unaweza enda uiangalie iko Audiomack na SoundCloud.
Hey, bro ulisema utoi kofia hata tukuone sura bana. Umekatalia sura bana.
Ah, sura.
Nini unaficha? Uko na kipara nini?
Sura mbaya hazioneshwagi kwa TV buda.
Anyway, Jasper amwambia pale msee uko pale mtaani, budo usijilinganishe na msee. Panga maisha yako msee, uking'ang'ana na watu utaumia. So panga maisha, focus na life yako. Si ndio? Manze tutapatana tu hapa hapa. Na siendi, sitoki hii Kariobangi South, sitoki kazi sijaonana na Padi na Roba msanii. Hawa wasee lazima niwatafute. Hao ndio wale maselebo me. We, hawa wasee. Na wika huko mtaani kiza venye najua wasanii wakubwa hapa Nairobi. Eh? Hey, so next time manze stories za Ronga usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Manze na waachilia hapo comment. Tunataka kuona msanii mgani nikimleta leta hapa tumwangalie. Na usisahau ni stories zetu ndani ya stories za Ronga kwa mimi wako nani? MC Wifi aka Charger Pin Ndogo. Till next time. Hapo baada ya hapa kidogo nitafute wasanii tupatane nao. Manze cheers. Kaboom.
Everybody wanna be the baddest, I'm tryna become the greatest, the biggest, illest and realest. I gotta get in the business, I look up to nothing jigger. They gotta call me the nigga. I be on another level even when I'm with a comic. Even when I'm in a parody, I spit it up iconically, ironically. Most of these people will not acknowledge me. A part of me will probably wanna make it all the matters in the other side of me will only keep on till they out of me. Yeah.
Haki tumefanya hii maneno.
Tunaenda za kurekodi kwa studio. Hii kesho inatoka. Hii tunaenda kurekodi kwa studio. Finya hiyo. Finya hii kitu. Finya hii kitu. Finya hii kitu.